Nilikata kidogo Furaha.
Yeah.
Wasema 4 years relationship.
Imagine.
Wow. Alafu
Alafu anakuruka. Hadi wewe una expectaje? Like, unajua umesema like sisi madem tunapaswa kusema no. But nisha kukubali, then tumedate all that long. Mi nita like nitatarajiaje unaweza niruka? So unaona sasa unapata sisi madem si ati tunaendanga tukiambia pia kila mtu Hatuendangi tukisema kila mahali.
Yeah.
But sasa unapata umedate mtu huu, umeona that huyu mtu ako serious na life yangu. Tumedate hizi miaka zote, ako serious na life yangu. Then immediately umepata ball, anakuja anaruka. Akisharuka, makosa si yangu. Mi nilikuwa nishafanya kama ni exams, nimefanya zote, nikapata hizo scores, nikaona miaka 4 yote haiwezi enda tu hivyo bure. So niko sure that utakaa, utastick. But unakuja unaenda juu unapata saa zingine huku nje watu wengi ulaumu madem, but pia madem sisi makosa ikuangi yetu, juu si hatuendi tukiambia kila mtu kila mtu. Hatuendi na kila mtu. Unaenda tu na mtu mmoja ambaye umemtrust, but life yako inashata juu unajua kwa madem itajiandika na maybe tukipata ball, maboy nyinyi mnaenda scot free juu ati hujapata ball, ijajiandika mahali.
Ambao umemtrust. Ina happen.
Wasee wanaanza kujudge dem hapa nje that ni kama dem ye ndio mbaya, dem ye ndio. But at the end of the day unaweza pata huyo dem, wewe ulikuwa na huyo chali mmoja, but huyo chali ako na madem kaa tano mahali, ndio maana hata anakuruka aende kwa huyo mwingine.
Yeah, sure.
Yeah, so unapata world hapa nje iachange kulaumu madem. Si ati makosa inakwanga ya madem. Makosa ikwangi ya madem. Unaweza kuwa wewe kama dem umedate mtu for long, unaona that I'm going to start a life na huyu mtu, then inakuje unapata hiyo ball ya huku umepanga upate hiyo time, but unaipata kama accident, then huyo anakuruka. So makosa ikwangi ya madem.
Wow.
Yeah.
Yep, that's Furaha Chara anapeana hisia nzuri ambazo zinatuhusu sisi kama vijana pale nje.
True.
Maanake mambo ya mahusiano ni very very real, mambo ya early pregnancies ni very very real, vile vile mambo ya drugs ni very very real.
Yeah. True.
Kwa dakika tu moja kabla tuzungumzie bash, maanake we are here to push bash, ndio?
Yeah, bash.
Kabla tuzungumzie bash, issue pia za drugs, pengine kuna watu ambao pale mtaani pia wako hooked sana kutumia madawa.
Yeah, naweza sema madawa kwanza si ati ni kila mtu. First kuna wenye wanatumia juu kuna hiyo peer pressure, but pia kuna mayouth wengine hapa ghetto, juu unajua watu wengi hawaelewangi that the life behind kwa nini unafanya hii. Wanaonanga tu unafanya. Juu unapata hapo ghetto, mi nimekutana na some of the youths wenye unapata msee alianza maybe kuvuta bangi akiwa primary, msee alianza kuvuta bangi akiwa high school. Unapata that akuanza juu alikuwa anataka. Ukiwa hapa nje unasikia that ukivuta bangi utafeel too high, utakuwa na stress. Alafu unakuja unapata huyo youth pale home maparo wanampea challenges kibao. Unapata that maybe umeingia, mamako alipigwa usiku, nyumba haina amani, umeingia, buda amekuja akiwa mlevi. Unapata kuna hizo challenges, then unapata huyo dem, huyo chali ana end up kuingia kwa hii drug. Ndio unapata maybe anasema, "Ah, ni masaa ya kuenda home, lazima niende home nikiwa high juu sitaki hizi challenges ziko hapa home ziniingie kwa mind." Juu unapata si wote wanaanzanga kuvuta hiyo bangi, si wote wa ulewa ndio wajifurahishe. Wengine unapatanga ni challenges. Kuna challenges mingi wanapitia pale ghetto. Kuna hiyo like family issues mingi. Unapata ikifika tu hiyo masaa ya karibu kwenda home, lazima nitafute hiyo bangi, lazima niivute. Juu ya nini? Nataka kwenda kuavoid nisikuwe na ile pressure yenye iko pale home, nisikuwe na hiyo pressure. Upate hata buda akikuja akiwaje, at least hata kama niko na hiyo stress kidogo, hainiingii deep sana. Juu at the end of the day mayouth wenzangu hapa washanichocha that we vuta bangi utakuwa high, we vuta bangi hakuna kitu yenye like itakufanyikia, utakuwa na pressure, utakuwa na stress.
Itakufanyikia.
So unapata that wakishachochwa hivyo tunaingia. But pia mi naambia mayouth wenzangu hivi, challenges zitakuwa, but apart from hizo challenges unaweza ziavoidaje? Ndio maana nikaamua that acha niwabringie word ya God, niwaoneshe that hizi challenges ni mingi, tunaweza ziepuka na drugs, tunaweza ziepuka na kuepa home, juu tunaweza epa home tuende tukae kwa street na tuavoid hizi stress. But mi nataka kuambiaje, ukiwa na God Kila kitu ni possible. That's why nikaanza kufanya gospel rap, gospel gengeton, nilete hao mayouth wangu to Christ, nilete hao mayouth wenye wako pale mtaa kwa Christ, niwaoneshe that challenges zinaweza kuwa mingi, but God, ukiwa na God kila kitu ni possible. Ukiwa na God atakutolea hizo challenges zote. God atacome through, atafungua doors zenye uko una expect.
Wow.
Yeah.
Ah, nice, nice. Amen. Amen. Na by the way, tuko na Keith Muoki in the building. Ladies and gentlemen, as I'm telling, itakuwa mwecheche sana katika awamu ijayo, ama vipi? Maana yake Keith Muoki ni kama mimi. Unajua mimi pia ni hakika mapenzi pale mtandaoni, by the way, watu wananitukana sana, maana yake wanasema mimi niko toxic, lakini you guys, you've never met toxic, I mean ati toxic Keith Muoki. Yeye si toxic, lakini pia ana advice sana sisi young people katika issue na mahusiano na kadhalika. Yep, so tutakuwa pia na very good conversation ambayo itatuhusu sana katika awamu ijayo.
Nice.
Kwa dakika tu moja tukimalizia, Furaha, jamani, Bash gani ni kitu gani kimeinspire kuandika Bash na kutoa ngoma kali namna hii?
Ukisikia bash pale kwa mtaa, msee akikwambia tu naenda bash, unajua tu hiyo ni dunda, twende tukate maji, twende tuvute ndom, twende tufanye nini. But mi nilikuwa nataka kuonyesha that mnaweza kam tufanye hii bash. Bash yetu itabamba, tutaenda kwa kanisa, tupige sherehe, tupige bash yetu fiti, but at the end of the day tutapewa hiyo word. Tukishapewa hiyo word, the more tunasikiza hiyo word, juu utakuja bash leo, bash ya Christ, upewe word moja, ukuje bash siku ingine upewe word ingine. The more unapewa hiyo word, juu world usemaje, what you listen to more, it's what you become. So the more wanasikiza hiyo word, the more wanaendelea kuchange life yao in one way or another.
Or the other, yeah.
Inaweza kuwa hiyo siku, inaweza kuwa after 2 days, inaweza kuwa after 10 days, inaweza kuwa maybe after a year, but kitu ya maana ni aje wame come to Christ. Christ anakuambiaje, we come tu venye uko, come tu venye uko. Ndio hiyo sasa.
Wow, thank you so much, Furaha. It's been amazing, man. Umetufundisha mambo mengi sana. Personally nimelearn vitu vingi sana na pia ndugu zetu pale nje pia wanatusikiliza, ndugu zetu wadogo, wakubwa ambao pia wanapitia issue kama hizo, pia wameshalearn kitu and na vile vile pia tutakusupport pia katika music yako na kadhalika. Tunaamini pia Mungu atatubariki zaidi.
Amen.
Yep, mwanze tuzidi ku reach as many people as possible.
True.
Nitakuwa na kualika mara kwa mara, we have this conversation because niko sure kuna responsibility pia kwa kuwa umejitoa katika kutoka kwa maisha ya mtaani mpaka kuwa a responsible woman. Pia kuna mtu pale nje ambao pia kupitia kipindi chetu hiki na the following ambao tuko nayo pia utaweza pia kuchange maisha ya msichana fulani, si ndio?
Yeah, true.
Thank you so much. Thank you so much, Furaha.
Asante sana kwa kunihost. Na before nitoke show, watu wani subscribe ya YouTube channel yangu.
Si ndio? Si ndio?
Furaha Chara. Mwende tu msearch hapo.
Tukianza na Ben, subscribe, Mwanzia subscribe. Kila mtu ata subscribe.
Inajiita Furaha Chara. Kesho na release ngoma mpya, nitakuwa na release collabo, nimefanya collabo na msanii anaitwa Ben C, najua wanamjua wengi. So kesho na release ngoma mpya. Mwende msubscribe YouTube channel yangu Furaha Chara. Furaha Chara.
Chara.
Accept all notification, ndio ikiingia tu hivi unapata notification, una like, una subscribe, kila kitu.
Mtu aweze kupata. Asante sana Furaha. Yep, so Bash playing right now. Tupatane katika awamu ijayo.
Pull up, pull up, pull up na kibaibo. Jupasi amejipin na kisamon. Pull up, pull up, pull up na kibaibo. Sisahau kualika kina Simon. Juzi alinivutia tenje, akanishwa kona spiritual attack. Nikamsho pull up, hakuna shida. Pasi atatupeleka na rada. Mpanga nita perform. Praise and worship up on the home. My youth watabaki kureform. Salvation ndiyo form. Ini mbaya, ni bash. Kam venye uko kwa hibash. Ni bash. So kam venye uko kwa hibash. Ini mbaya, ni bash. Kam venye uko kwa hibash. Ni bash. So kam venye uko kwa hibash. Ini mbaya. Cheki maluk manzeni za kila aina, si tuko church bana, bora designer. Dance kwa bash, singo ni za kila aina. Si neno tulipewa tukakula, na feel fit nika niko na mula. Tuko right, hatuwezi kuwa wrong. Cheki miracles zinaanguka kama storm. Mpanga nita perform. Praise and worship up on the home. My youth watabaki kureform. Salvation ndiyo form. Ini mbaya, ni bash. Kam venye uko kwa hibash. Ni bash.